Waraka wa Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 14 hadi wa 15 anasema, lakini kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganya. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba uzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa uzaa mauti. Limeandika likasema, vijana wengi wameingia kwenye mtego wa shetani kwa kuingia kwenye uchumba ama kwenye ndoa kwa vigezo vya tamaa. Matokeo yake wengi wao wanajuta, wameliwa. Wako watu wameumizwa moyo na wachumba. Kwa utamsikia anakuambia mchungaji, na roho ya ukataliwa, kumbe alikuwa na watu 7. Wale wote 7 hakuna hata mmoja wa kwako. Mzee Yese akamleta Shama, Bwana akamkataa. Akamleta Eliabu, Bwana akamkataa. Akamleta anayefuata, Bwana akamkataa. Akamleta anayefuata, Bwana akamkataa. 7 wakaisha, hakuwepo muoaji. Oh my God, pole sana uliye na 7. Kuna wasichana ana wavulana wa kutosha, na wote anawaza kwamba watamuoa, kumbe ni akina Eliabu, kumbe ni akina Shama, wote ni wanapita pita, wanakusalimia salimia, mwingine kivocha vocha, lakini sio muoaji, huyo ni wavocha tu. Wale 7 wakatika. Oh, ungekuwa sasa wewe hapo ndio unatafuta na mafuta ya kujipaka, unaona nuksi, kumbe hakuna nuksi, hao wote hawakuwa wa kwako. Umejenga tarajio nje ya Mungu. Unanielewa vizuri? Bwana akawakataa wote, kumbe Mungu kataa watu pia. Si kwa sababu walikuwa na dhambi, la hasha, bali hawakuwa na vigezo vya kiroho vya kuwa wafalme. Na wewe huyo kijana, huyo binti hana vigezo vya kuwa malikia wako, achana naye. Kwa habari ya umbo ameumbika, kwa habari ya urefu kapanda, no problem. Lakini hapa tunachokiongelea, tunaongelea maisha. Hatuingii kwenye ndoa kesho tuvunje. Inakuwa ni aibu kwenye kanisa la walokole. Mtu anamwacha mume wake anakwenda kuolewa, mtu anamwacha mke wake anakwenda kuoa. Ni mambo ya kihuni. Kuna uhuni nyumbani mwa Mungu haukubaliki. Ni heri tuchelewe lakini tufike kuliko kuwahi tukachemka. Vijana wa kiume tulieni. Haya mambo tulia. Warembo wanazaliwa mpaka kesho wanazaliwa na wote zao warembo pia. Bahati nzuri Mungu anaumba. Mwambie jirani yako Mungu anaumba. Kaza roho mganga Mungu. Kwa habari ya warembo wanaumbika bwana, wapo. Lakini mimi naomba rafiki zangu, vijana wa kiume, vijana wa kike, jipangeni rohoni. Mpe Mungu nafasi. Mabinti za watu ni wengi, warembo ni wengi, usiende kichwa kichwa.